Refresh.
Haya, so let's leave that aside kwenye upande wa hapa Bongo, acha tuwasikilize walimwengu wana nini cha kuzungumza. Na leo walimwengu wanaye Wema Sepetu, ambapo tumeona recent aliweka post kwenye Instagram page yake na kudai kwamba anatoa siku 30 straight za wafanya biashara kuweza kuwatangazia biashara kupitia page yake. Sasa hili limekuwa ni gumzo kidogo mitandaoni na watu wakichukulia kwa namna nyingine tofauti, lakini leo tupo na walimwengu na wana mengi ya kuzungumza juu ya swala la Wema Sepetu kuanza kufanya matangazo katika mtandao wake wa Instagram.
Ile hakuna ubaya. Kwa sababu anaposti mganga, waganga anatusaidia sisi. Kama anaposti waganga au anaposti biashara nyingine, ile yule ni star. Kwa hiyo anachoposti anatuonyesha kwamba ukienda kwa mganga utapata tiba. Kuna waganga wenyewe wengine sio waaminifu, lakini waganga waaminifu.
Ni wengi wanaoposti hizo, sio Wema Sepetu peke yake kusema la kweli.
Wanaomcomplain Wema Sepetu ungependa kumwambia nini?
Yani kila mtu kusema kweli afanye mambo yake hivyo, aache biashara za kufuatiliana.
Mababu zetu zamani ilikuwa hamna hospitali. Walikuwa ni waganga. Unapata mtishamba unapona. Sasa kama Wema amefikia na posti waganga wa kienyeji, dawa za kienyeji subabu ni vizuri sana.
Kwa upande wangu sio kitu kibaya, kwa sababu akaunti ni ya kwake, bado anatumia la kwake, kwa hiyo ana haki ya kuposti anachokitaka.
Unajua Wema wanamuongelea kiwema ameanza kumpiga vita toka alipokuwa Miss na akawashinda watu. Kwa hiyo ni mpiganaji. Ni mpiganaji. Wema anahangaika.
Tunavyojua Wema alikuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo labda mimi ninavyoona anataka azidi kuvutia wale watu wake aliokuwepo nao, mashabiki zake wazidi kufanyaje? Kumpenda labda. Mimi ndo ninavyoona, ila sioni kama ni kibaya.
Ni wivu wao tu baba.
Waache wivu.
Waache wivu, ni wivu wao tu.
Sisi tutaposti waganga.
Ai, posti waganga rafiki yangu.
Wafanye maisha yao.
Wamwache sweetheart.
Wamwache na maisha yake, afanye anachokitaka.
Refresh.